قال المؤلف رحمه الله تعالى: الحديث 34. عن أبي سعيد الخدري رضي الله تعالى عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: من رأى منكم منكرا فليغيره بيده، فإن لم يستطع فبلسانه، فإن لم يستطع فبقلبه، وذلك أضعف الإيمان. رواه مسلم.
الحديث 34، حديث 34، عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال، مبكيوا kutoka kwa Abu Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu amesema, sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, nimemsikia mtume wa Allah sallallahu alayhi wa alihi wasallam yaqul, anasema, man raa minkum munkara, yoyote atakayeliona jambo baya, yoyote atakayeliona miongoni mwenu jambo baya, man raa minkum, yoyote atakayeona miongoni mwenu nyinyi munkaran, jambo baya, falyughayyirhu biyadihi, basi na alizuie kwa mkono wake. Falyughayyirhu biyadihi, basi na alizuie kwa mkono wake. Hapa ru'ya kwa maana ya ilmu, yani atakayejua, atakayeona kwa maana atakayejua, hata kama akuona kwa macho yake, amejua kwamba hapa pana munkar, basi au uondoe au zuie munkari ule, sawa. Fa in lam yastati, asipoweza kuuzuia kwa mkono wake ule munkari, fabilisanihi, basi ni kwa ulimi wake, kwa maana aukemee munkari huo. Fa in lam yastati, asipoweza, yani asipoweza kwa ulimi wake, hawezi kusema kutokana na hali ilivyo, fabiqalbihi, basi ni kwa moyo wake, basi achukie kwa moyo wake. Fabiqalbihi, basi achukie kwa moyo wake, chukia munkari huo. Wadhalika, na huko kuchukia kwa moyo au huko kuondosha munkari kwa moyo, adhafu iman, ni udhaifu zaidi katika iman, ni udhaifu katika iman, kwa maana ndo daraja ya mwisho kabisa hiyo, umefahamu? Kwa hiyo hadithi ina faida kwamba Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam amelitawalisha jambo la kuondosha munkar katika umma huu kwa watu wote. Sio lazima uwe umeajiriwa au umepangiwa kwamba wewe uko kwenye hisba, kazi yako ni kuamrisha mema na kukataza maovu. Wengine la, hapana, watu wote wana mamlaka hayo, na kila mmoja kwa nafasi yake, sawa. Lakini pia hadithi katika faida tunazozipata ni kwamba haitajuzu kuondosha munkari au kuzuia munkar mpaka uwe na yakini ya kwamba munkari huo hautazaa munkari mkubwa zaidi kuliko huko kukataza. Pengine pana jambo la munkari, lakini ile namna wewe utakapotumia kuondosha munkari ule, patakuja munkari mkubwa zaidi, maafa yatakuwa makubwa zaidi kuliko kukataza kwako. Na kadhalika yatakapokuwa maafa yataweza kulingana, yani hili likazaa hili, haitafaa pia vile vile, watakiwa ukalie kimya. Kadhalika liwe jambo ni munkar kwa wote, jambo limeafikiana kwamba huu ni munkar. Kama mtu kula nyama ya nguruwe, kula haramu, kunywa pombe na madhambi yote ambayo watu wameafikiana juu ya kwamba hilo ni dhambi, takiwa ulikataze jambo hilo, ni munkari huo, sawa. Lakini kama jambo halijathibiti munkari kwamba ni munkar, haitafasa kuingia katika kuondosha. Kadhalika katika kuondosha munkar, ala ya kwanza ni mkono kuondosha, na hili ni kwa wale ambao wana mamlaka ya kufanya hivyo au wamepewa mamlaka ya kufanya hivyo, kama vile mzazi nyumbani kwake, mwenye nyumba nyumbani kwako wakuta watu wasikiliza mziki, utauondosha munkari ule kwa kuuzima mziki ule na kuwakemea wenye kufanya vile.
Picha hivyo hivyo, masanamu katika nyumba yako mathalan, na mingineo kama hayo. Nyumbani kwako kuna sufuru wa tabarruj. Wewe baba unatakiwa usimamie jambo hili, watoto wako wavae hijab na mfano wa hayo. Watoto hawaswali na wewe ni baba, wewe ndiye mlezi, ni juu yako hilo kufanya hivyo. Hapo utafanya kwa mkono wako, sawa. Tayib, umemwona mtu mtaani huko anakunywa pombe dhahiri shahir, na wewe huna mamlaka, utamkemea, utamwambia hii haramu. Masala ya kuwa yeye sasa ukaanza kumpiga, hilo sio wajibu wako. Utaanza kumpiga bakora nini kwa sababu anakunywa pombe? La, sio wajibu wako. Wewe wajibu wako ni kukemea munkar, na huna mamlaka juu ya yule mwenye kufanya yule munkar, sawa. Mwizi hivyo hivyo, ila kwa wenye mamlaka katika jambo ambalo si hadi, katika mlango wa taadib itafaa. Kwa hiyo haitafaa kuondosha munkari ambao utazalisha munkari mkubwa zaidi. Ushahidi wa hili ni kama Allah subhanahu wa ta'ala aliposema, wala tasubbu alladhina yad'una min duni llahi fayasubbu Allaha adwan bighairi ilm, msiwatukane wale ambao wanaabudu vingine visivyokuwa Allah, ili wasije wakamtukana Allah kwa uadui pasi na ilmu, pasi na kujua. Watukana watukania miungu yao, alafu wao watukana dini ya Uislamu. Sasa zaidi ya hivyo, usifanye hivyo, kwa sababu munkari unaoondosha wewe unazalisha munkari mkubwa zaidi kuliko huu au mfano wake. Kwa hiyo watakiwa kama uwezi yote haya uchukie katika nafsi yako, sio unga mkono munkari unaofanyika sasa. Wallahu a'lam. Falyu'adhdhin almu'adhdhin. Naam. Tayib, katika suala la taghyir almunkar, mtu mwenye kuamrisha mema au kukataza maovu, laysat an-natijatu biyadihi. Masala ya kwamba sasa watu wamemuitikia au hakumuitikia, hadha laysa biyadik, hadha biyad man? Biyadi Allah azza wa jalla, wa anna Allah subhanahu wa ta'ala huwa alladhi yughayyiru al-umur, yahdi man yasha wa yudhillu man yasha. Kwa haiko katika mikono yako jambo hili, ila watakapofanya watu jambo hilo wakakataza munkar wakaamrisha mema, basi Allah subhanahu wa ta'ala anapotaka kuwaadhibu watu atawaokoa wale ambao yanhauna anis su, atawasalimisha wale, kama anavyosema Allah, falamma nasu ma dhukiru bihi anjayna alladhina yanhauna anis su, wakati walipoyapuuza yale ambayo wamewaidhiwa kwayo, basi sisi tuliwaokoa wale ambao walikuwa wanakataza maovu. Wa akhadhna alladhina zalamu bi'adhabin ba'isin bima kanu yafsukun. Kwa wale ambao watakuwa wamekiuka hili wakawa kukataza munkar, na wale ambao wamekatazwa na wakaendelea juu ya munkar, watastahiki kupata adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo masala ya hidayah, innaka la tahdi man ahbabta, wewe huwezi kumuongoza unayemtaka, walakin Allah yahdi man yasha. Kwa hiyo kinachofuatia wewe, ukiwa huwezi kuondosha kwa mkono wako, huwezi kukemea, asema fa in lam yastati' fa biqalbi, asipoweza basi ni kwa moyo wake. Kwa maana mtu atakapokuwa ajaza anil martabatain, ameshindwa daraja zote mbili hizi, aliyadu thumma lisan, hawezi yeye, fa innahu yunkiru biqalbi, huyu atapinga, ataukanusha munkar kwa moyo wake. Fayakrahu hadha almunkar wayubghidhuhu wayubghidhu sahiba, atauchukia huu munkar na ataubughudhi na atambughudhi mwenye munkari huo. Wayubayitu fi nafsi, ataweka nia, atailaza nia katika nafsi yake kwamba lau kama ningeweza basi ningeuondosha munkari huu, ningeuzuia mkono munkari huu. Aweke katika nafsi yake jambo hilo, sio tena furahi, maendeleo kweli, pamechangamka kweli kweli hapa, mambo mazuri haya. Ukawa ule munkari wewe wauridhia katika moyo wako, kwenye ulimi wako, kama vile umechukia chukia hivi, kwa sababu pengine muongozana na watu ambao waona kwamba hawa ni watu wa dini, lakini moyo wako wafurahi, wewe ni katika wale, kwa sababu moyo wako watakiwa uchukie. Na hii Inkaru bilqalb, kwa maana kwamba ukawa wachukia, hii ndio aqallu almaratib li hadhihi ash-sha'irati al'azima, ndio martaba ya chini kabisa katika shaira hii ambayo ni katika shairi kubwa. Lakini pamoja na hivyo haitakuwa dhaifu imani ya mtu aliyeshindwa kuondosha munkari huo kwa mkono wake au kwa ulimi, ikawa hawezi hayo mawili, akaweza la kuchukia. Muda wa kuwa hayawezi hayo mawili, analoweza ni lile la kuchukia, basi hukumu yake ni kama hukumu ya mwenye kuweza akaondosha kwa mkono. Umeelewa hapo? Kwa sababu ndicho kiasi alichokiweza. Fattaqullaha mastata'tum. Hukumu yake ni hukumu man ankara biyadihi binisbati lilmustati', na hautapungua ujira wake, uko pale pale mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Naam, iqra hadith alladhi ba'dahu.